Tanzania na Uingereza kuimarisha usawa wa kijinsia. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imekubaliana na Kamisheni ya Uingereza kushirikiana ili kuimarisha usawa wa kijinsia nchini. Hayo yamebainika wakati wa kikao cha wizara ya kamisheni hiyo kilichofanyika jijini Dodoma Juni 7, 2023 kwa lengo la kutambulisha programu na mkakati mpya wa kuwasaidia wanawake na wasichana kufikia ndoto zao, yaani International Women and Girls Strategy, utakaotekelezwa kati ya mwaka 2023 hadi 2030. Akizungumza wakati wa kikao hicho, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema lengo la serikali ni kuhakikisha elimu ya usawa na kijinsia inatolewa kuanzia ngazi ya malezi ya awali, huku akiomba wadau hao kuongeza ushirikiano kwenye maeneo hayo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa maendeleo ya Kamisheni ya Uingereza nchini Kemi William amebainisha kuwa kamisheni ipo tayari kuunga mkono jitihada za serikali kupitia programu za elimu, hasa mradi wa Shule Bora utakaotekelezwa na Wizara ya Elimu kwa kuzingatia na kuhusisha makundi yote ndani ya jamii. Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo amekutana na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu, ambapo amejadili ushirikiano bora wa kimaendeleo kwa lengo la kuwalinda watoto na kuwawezesha wanawake na katika suala zima la utoaji wa elimu ya afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume ndani ya jamii. Wakati wa ziara hiyo, Kemi alifuatana na wataalamu waandamizi wa elimu kutoka kamisheni hiyo Colin Bungai na John Lusingu. Hii ni nPoint na mimi ni Rauset Swedi.